Aliacha meseji kwamba anataka pia achomwe ili yale majivu yapelekwe huko kwa babake alikozikwa.
Akawa anaimba nyimbo za goodbye, goodbye, goodbye.
Uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV, jina langu mimi ni Isaac Makoi na nikiripoti kutokea kata ya Mfumoni, mtaa wa Mwereni, halmashauri ya Moshi mjini, mkoani Kilimanjaro. Tupo eneo ambalo kijana anayefahamika kwa jina la Robert Mnea ambaye mwenye umri wa miaka 17 hivi karibuni, ambaye inasadikika alijipiga risasi maeneo yake ya mwilini hususani hapa katika kifua. Tumepata bahati ya kukutana na mwenyekiti wa eneo hili, yeye anatufahamisha ni kwa jinsi gani ambavyo hali ilivyokuwa wakati tukio hilo linatokea maeneo haya.
Kwa majina naitwa Daines Judas Minja, mwenyekiti wa mtaa wa Mwereni.
Tueleze mwenyekiti, hali ilivyokuwa kufuatia tukio hili, ulipataje taarifa na nini kiliendelea?
Taarifa nilizipata kwa ndugu wa marehemu ambaye alisema kwamba jioni yake walikuwa wamekaa vizuri wanaangalia TV, baadaye wakamwacha yeye akiwa anaangalia, watu wote wakaenda kulala. Baada ya watu wote kwenda kulala, wanasema hawajui ni saa ngapi alikuja kutoka nje, ndo akawa ametoka na hiyo bastola, ndo akaja akawa amekuja kukaa hapa, ndo akawa amejipiga hiyo risasi. Na pia aliacha ujumbe kwamba mtu asiulize kitu chochote. Ndio habari nilizozipata kwa ndugu wa marehemu.
Na mazingira haya ambayo alijipiga nayo, labda ni mazingira yapi unaweza kaelezea ili watu wayaelewe?
Mazingira hapa hayana umbali pia na hapo nyumbani kwake alikotokea. Ni kama tuseme ni kama nyumba ya tatu hivi ya nne kwenye hichi kibanda, lakini kibanda cha mama mmoja anaifanyia hapo biashara. Kwa hiyo walijua saa hizo hamna mtu, ndio maana akaweza kuja kukaa hapa usiku huo.
Na kulingana na mazungumzo na ndugu, wanahisi labda nini ambacho kilisababisha kifo chake?
Wanasema kwamba huwa alikuwaga na anapataga tatizo, anapataga mashetani wakati mwingine wanavyosema. Kwa hiyo ndio maana hata shule alikuwa day.
Na hisia zenu sasa nyinyi kama serikali ya mtaa mmelichukuliaje tukio hilo?
Kwa kweli tumelichukulia kwa masikitiko sana na imesikitisha sana katika watu wote wa mtaa huu, kwa sababu kidogo tulikuwa hatujui kama alikuwa na tatizo huyo mtoto.
Na sasa taratibu zipoje hapa?
Taratibu ndo tunasubiria kwa ndugu, kwa sababu wamesema kilio kimehama hapa kimeenda Boma kwa mamake mzazi.
Na vipi sasa hizo taratibu kama ambavyo nyinyi mmezisikia za kusema labda mwili utachomwa na majivu yapelekwe hivyo, taarifa hizo zilikuwa vipi hizo?
Kwa upande wa ndugu nilipopata hiyo taarifa ni kwamba wamesema aliacha message kwamba anataka pia achomwe ili yale majivu yapelekwe huko kwa babake alikozikwa, ili azikwe jirani na babake.
Babake alizikwa wapi?
Wanasema ni Marekani.
Na hilo jambo linawezekanaje kwamba kwa sababu yeye labda ni Mkristo au ni Mwafrika ambaye sio utamaduni wa kuchoma mwili. Hilo limechukuliwaje sasa na familia katika muktadha huo?
Kwa kweli hilo bado sijapata uhakika litafanywaje mpaka sasa hivi. Sijajua litakuwaje. Kama ndugu watakubali akachome au watafanyaje, mpaka sasa hivi bado sijapata uhakika. Habari nilizopata kwa jirani anayekujaga anafanya matamasha kwenye nani haya, alikuja kwenye saa 10 hivi ndio akakuta gari ya askari na watu wako hapa. Kwa yule wasiwasi aliyokuwa nao, baada ya kusimama kidogo, kwa sababu alikuwa na pikipiki, alisimama kidogo, baada ya kuangalia, alipoona gari ya askari akajua kwamba hapa kuna usalama. Ndio alipofika hapa akakuta kuna kijana tayari yuko chini, ndio huyo aliyekuwa amejipiga bastola.
Kwa hiyo mnahisi kwamba alijiua majira gani?
Tuseme labda kuanzia saa 9 hivi, sina uhakika wa saa ni saa ngapi.
Alfajiri.
Naitwa Anet Kamde, nafanya biashara kwenye eneo hili na tumepokea kwa masikitiko makubwa sana kifo cha huyu kijana, kwa sababu tulikuwa tunamuona ni mpole sana, na tulivyopata taarifa kwamba amejiua tulisikitika sana, kwa sababu pia jana yake mimi mwenyewe nilimuona akipita, na hata kama siku mbili tatu zilizopita nilikuwa nimemuona pale kwenye culvert pale barabarani, alikuwa amevaa barakoa na cape.
Akawa anaimba nyimbo za goodbye goodbye goodbye, alafu anapiga kelele. Nikajiuliza, mbona huyu mtoto watu anapiga kelele, kuna shida gani? Nikaja nikamfuata huyu dada hapa kibandani, nikamwambia mbona yule mtoto mpole hivyo, namuona ana shida. Akaniambia sijui. Nikamuuliza anakaa wapi, akaniambia pale. Kwa mimi nikafikiri anakaa hosteli hiyo hapo. Hatukulifuatilia tena. Ndio ile juzi sana huyu pata taarifa amejiua. Kwa hiyo inasikitisha sana.
Ulishaona labda kitu kingine cha tofauti kwake ambacho kilikupa mashaka kwamba pengine hayuko sawa?
Hapana, mimi siku hiyo tu ndo niliona, yani nilipomkuta tu na zile chupa afu anaimba, ndo nikasikitika, yani sijawahi kumuona. Huwa ni mtaratibu sana. Yani akipita yani haongei na mtu, labda umsemeshe wewe. Hivyo yani. Kwa siku ile nilivyomuona kwa kweli nilisikitika sana.
Kwa ni nini?
Kuna watu wanasema alikuwa na mapepo, lakini sasa huwezi kujua sababu ukae naye. Alafu kwa mfano mimi nilivyomwangalia na zile nyimbo alikuwa anaimba, mimi nilihisi kama ana stress, kuna mtu amemkwaza. Kwa sababu sikio nikamwambia huyu dada hapa kibandani, huyo mtu alomkwaza huyo mtoto huyo, asipojua anaweza akaua mtu. Kwa jinsi nilivyosikia zile nyimbo. Tukaongelea tu utani. Kwa hiyo hata nilipokuwa namuuliza kwake ni wapi, laiti ningejua, ningeenda hata niwaambie hebu kueni makini na huyu mtoto. Hii sasa mtu huwezi kujua.
Labda nyimbo unaikumbuka yote?
Goodbye, sasa anaimba Kiingereza. Unajua? Alafu anafanya ile kama yani magari yanapita, ilikuwa kwenye saa 2 usiku. Kwa hiyo gari zile zikipita anafanya kama anashangilia, lakini amekaa amevaa ile barakoa na ile cap. Nafikiri ili wenzake wasimjue pia. So wenzake si wanaendaga prepo. Kwa hiyo ni jambo la kusikitisha sana.
Kutokea hapo mimi sina la ziada. Ulikuwa nami Isaac Makoi, endelea kufuatilia Global TV kwa taarifa zaidi.